Lakini umeonaje kandanda la Young Africans leo, Hans?
Well, kama tunavyojua Yanga ndo kinara wa ligi kuu this season na wanafanya vizuri sana, ingawa mchezo wa leo kiukweli wameanza wakiwa wako vibaya, hawakuwa na tempo ya kuweza kudictate mchezo au kuweza kulazimisha mchezo. Almost dakika kama 50 hawakuwa vizuri na walikuwa hawatengenezi nafasi za kutosha. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kuweza kuivunja ile defense ya Polisi, na pengo la Feitoto lilikuwa linaonekana katikati ya uwanja kwa sababu leo midfield ilikuwa kama haijabalance. Unamuona mtu kama Khalid Aucho, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana, lakini leo hakuwa on fire, yani alikuwa afikiri asilimia yake 100 ambayo nimekuwa naijua, na kuna wakati alikuwa anapoteza pasi nyingi sana katikati ya uwanja, na huyu ndo nimekuwa nasema kwamba ni conductor wa Yanga, yeye ndo anaamua Yanga wacheze vipi, muda gani wakimbie sana, muda gani wapunguze ile speed, na unamuona leo hakuwa katika kiwango chake ambacho ni bora. Bangala yes alikuwa yuko fiti, lakini leo alikuwa anacheza kama namba 10 alikuwa ni Ntibazonkiza, na unaona zile movement za kuweza kuifungua defense ya Polisi zilikuwa ni chache sana kama ambavyo Feitoto amekuwa anafanya. Kwa hiyo ikawa inawalazimu kwamba kuendelea kucheza hivyo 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 pasipokuwa na kasi. Na unamuona Nabi, nimependa reaction ya Nabi jinsi gani ambavyo ameweza kuguswa. Aliangalia mchezo ulikuwa unakosa kasi na akaangalia kwenye benchi lake akamwona kuna Dickson Ambundo, akajua tayari huyu ni mchezaji ambaye atakuwa anaongeza kasi, so akamuingiza uwanjani Faridi akiwa ametoka. Unaona kitu ambacho amekwenda kuongeza kilikuwa ni kikubwa sana. Angalia jinsi ambavyo ameanza movement pembeni, akatoa pasi kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa nini ili goli naliita bish bash bosh? Kwamba kila kitu kilikuwa sahihi, kila kitu kilikuwa on time. Wakati anatoa pasi Dickson Ambundo, Fiston Kalala Mayele alikuwa ameskani nafasi upande wa kushoto, kwa sababu hawa mabeki wawili labda Makapu na Mohamed hawakuwa na awareness kwamba Fiston Kalala Mayele yuko wapi, na yeye wakati yuko pembeni. Wanasema wakati mtu anakokota mpira, aidha ni winga au mshambuliaji anatokea pembeni, wewe mshambuliaji mwingine unatakiwa kukaa mbali na mtu ambaye anakokota mpira. Ndio kitu ambacho Dickson Ambundo amekifanya, ni kukimbia kwenye boksi, anafanya ile mikimbio ya mwisho yenye kasi kubwa, na wakati anaingia kwenye boksi tayari Mohamed alikuwa ishashindwa kumfanyia marking Fiston Kalala Mayele, na pale kilichokuwa kimebaki kwa upande wake maybe ni kufanya tackling. Kama unafanya tackling unaweza ukaukosa mpira, ukaconcede penalty na ukapata kadi, aidha ni red card au kadi ya manjano. Kwa hiyo Mohamed hakuweza kufanya ile tackling ambayo maybe tulikuwa tunategemea. Unaona pasi inakwenda kwa Ambundo, Ambundo cool finish, yani ameweza kufinish ule mpira vizuri na tayari wakaweza kuwapatia ushindi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni pointi ambazo zilikuwa ni muhimu sana kwa sababu wamepata pointi 3 na bado wamepata clean sheet, pointi 35 kileleni mwa ligi kuu.
Naam. Nasri, unazungumziaje maamuzi ya refari? Mwishoni tumeona kuna tukio la beki wa Young Africans kumpiga kiwiko mchezaji wa timu ya Polisi Tanzania, na waamuzi wengi walikuwa nadhani pengine ile ingetoka adhabu ya kadi, lakini ikawa tofauti. Mwamuzi alikuwa sahihi ama hakuwa sahihi, na kwa jinsi performance yake ilivyokuwa katika mchezo mzima?
Kwenye ile tukio mwamuzi hakuwa sahihi, ilistahili pia pale kutokea red card kwa upande wa Shaban Juma kwa kitendo ambacho alikifanya. Amempiga kiwiko, yes.
Umelala mzee wangu.
Nimelala.
Umelala. Ya huyo mic hapo. Basi inabidi yes.
Itakuwa mic so mimi. Hapa unanipata.
Hapo sawa.
Ni mic sasa, so mimi lola.
Hapo sawa. Yes, hapo.
Mwambia kwa tukio ambalo lilifanya Shaban lilistahili red card, ni kiwiko ambacho alienda kumpiga mchezaji wa Polisi Tanzania. Lakini unasema situation kama zile zinatokea kawaida kabisa, referee na anakuwa hazioni, na mara nyingi huwa matukio kama yale baadaye, baada ya mechi kumalizika, either iwe ni FA ama ni chama husika cha kinachohusika na hiyo ligi ama tournament, huwa inakuja kutoa maamuzi yao baadaye. Mara nyingi unaweza kukuta mchezaji labda anasimamishwa kwa michezo mitatu na kupewa faini hizo kutokana na utovu wa nidhamu kama ule. Lakini kwenye mazingira kama hayo ulikuwa unategemea labda linesman aweze kumsaidia mwamuzi kwa ile tukio limefanyika pembeni kabisa, ilikuwa ni ngumu kwa mwamuzi yeye kuweza kuliona lile tukio. Kwa hiyo kwa mwamuzi kuto kutoa red card kwake, mimi naelewa ilikuwa ni red card na naelewa, na ndio maana hata tulipokuwa tunaangalia pale mpira chini karibia wote nisema kwamba kapigwa Shaban.
Na ilikuwa ni red card kabisa.
Baada ya marejeo ya picha ndio ikaonekana kumbe Shaban kampiga mchezaji wa Polisi Tanzania, si yeye alopigwa.
Mwanzoni ilikuwa inaonekana labda kama madhambi alifanyiwa yeye Shabani, na kweli alifanyiwa madhambi, alikanyagwa mguu.
Mm. Yes.
Ile reaction yake ndio ikaenda kumpiga kiwiko mchezaji wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo inawezekana mwamuzi hakuona, lakini baada ya review hizi picha za marejeo zikaonekana nani ambaye amefanya lile kosa, na sitashangaa adhabu ikitoka kwa Shaban Juma.
Mm.
Unajua Mkule, iko hivi.
Yep.
Kwanza mwamuzi wa leo Hans Mabena, mwishoni mchezo umemshinda. Kuna faulu moja amechezewa Khalid Aucho katikati ya uwanja na Datius Peter.
Mm.
Ilikuwa ni dangerous play kwa sababu alikwenda moja kwa moja kukita kwenye mguu wa Khalid Aucho, na kiukweli alikuwa, tunasema Khalid alikuwa na bahati kutoweza labda kupata jeraha ambalo ni kubwa. You never know, baadaye tunaweza kusikia labda ana injury ya muda mrefu na nini, kwa sababu ilikuwa ni buti ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi.
Mm.
Mwamuzi Hans Mabena akawa amepeta. Sijaona hata anatoa kadi ya manjano. Tukio ambalo limetokea kwa Juma Shabani nadhani ni uzembe. Kwanza movement ya mwamuzi Hans Mabena haikuwa sahihi. Wakati Juma Shabani anakwenda kumfanyia tukio Yahya Mbegu kule pembeni, mwamuzi Hans Mabena alikuwa katikati ya uwanja nyuma ya mgongo wa kiungo wa Polisi Deusdedit.
Yep.
Yaani alikuwa amejificha nyuma ya mgongo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu yeye kuweza kuona lile tukio. Lakini cha kushangaza zaidi ulikuwa unategemea line 1 kwa sababu aliona kabisa yale macho alikuwa ameangalia lile tukio.
Mm.
Hatukuona reaction yoyote ya kuweza kumsaidia mwamuzi. Sijaweza kuona. Kwa hiyo kitu ambacho kimepungua pale nadhani ni umakini, lakini nimependa nadhani wachezaji wa Polisi wameweza kuonesha ule ukomavu kuweza kumwandama mwamuzi, kumtia pressure, lakini bado mwamuzi halibaki tu na misimamo ambayo haikuwa sahihi kwa wakati ule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Juma Shabani kitu ambacho amekifanya kwa mchezaji mwenye experience, uzoefu kama ule, na unajua timu yako kuna kitu ambacho wanatafuta msimu huu, usingeweza kufanya kitu kama kile.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ni tukio ambalo hata kocha Nabi nadhani kwenye vyumba vya kubadilishia nguo atakwenda kumfokea kwa sababu amefanya lile tukio mbele ya benchi la ufundi, wote walikuwa wanamtazama kina Nabi.
Mm. Ndio. Yes.
Hata kama wamezuga pale kwa sababu lazima umlinde mchezaji wako, lakini moyoni walikuwa wanajua hichi kitendo ambacho kijana amefanya sio sahihi. Na unajua Yahya Mbegu kiukweli ana bahati. Sijajua kama ni pua, kama ni jicho, kwa sababu ilikuwa ni dangerous play. Angeweza hata labda kupasua jicho kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani kamati ya nidhamu watatakiwa kuliangalia hili swala na kuweza kulichukulia uamuzi ambao utakuwa ni sahihi.
Bado tuko nawe mwanamichezo katika mahakama ya michezo, na hiyo ilikuwa ni home ground. Sasa tunaelekea katika break point ambapo tunaenda kuungana na Wasafi Bet. Tutakaporudi tutaenda kuangaza mechi nyingine ambayo imepigwa leo, ni pale CCM Mkwakwani, Wanamangush Coastal Union wakikiona cha moto mbele ya Namungo FC. Afu kisha tutachukua maoni yako kidogo na kusafiri na taarifa nyingine ambazo tunazo.